Nataka tusaidiane kabisa kabisa. Mediators, I know there is one step hatujamaliza, ndio mpewe kazi wale ambao mmekuwa accredited, mfanye kesi ya mediation.
Akiwa katika hatamu ya pili ya uongozi, aliyekuwa jaji mkuu David Kenani Maraga alipendekeza sababu na umuhimu wa kusuluhisha kesi kwa njia ya upatanishi, yani mediation, badala ya kufika kotini.
Jaji mkuu wakati wake alionelea ya kwamba katika koti kuna cases nyingi zimepile, na akawa anataka kujua tunawezaji kupunguza cases, na ndiposa akakuja na ile department inaitwa mediation, alternative dispute resolution, ambayo wakaiita mediation.
Sababu kuu ikiwa kupunguza mrundiko wa kesi mahakamani. Lakini hili limetimia.
Uzuri ni kupokea malizio nyumbani tu badala ya kotini, juu ita take long. Ukiwa na kazi zako zianze kupotea, masaa yako ianze kupotea, kupoteza muda tu. Ya nyumbani ndio sawa.
Dennis Wambua ni mkazi wa hapa Machakos. Nakutana naye akitoka kotini. Anajuta ni kwa nini hakuwazia kusuluhisha kesi yake kwa mazungumzo ya makubaliano. Hapa muda wake unapotea.
Nikaenda kwa koti, nikaambiwa nimalizie nyumbani, nikamalizia nyumbani. Badala ya hapo nikapatwa na ingine bado.
Kipengee cha 159 katika katiba ya Kenya kinaeleza kwamba idara ya mahakama inafaa kutoa mbinu mbadala za mazungumzo katika kutatua kesi ili kurahisisha utekelezaji wa haki.
When you bring two people who are in dispute to talk about their dispute and work out a mutually beneficial outcome.
Mpatanishi Beatrice Nzou anasema mchakato wa kupatanisha pande zote kwenye mgogoro ni rahisi na unatoa nafasi ya maridhiano.
Mediation uzuri wake ni kwamba haihitaji mtu kukaa kotini. Unahitaji yule mtu ambaye ako na jambo anasikia anadhulumiwa na yule ambaye anadhulumu, na hao wawili wanakaa chini na yule ambao tunamuita mediator ama mshauri.
Kabla ya kuanza mchakato mzima, mpatanishi anaweza kuendesha usuluhishi katika jinsi ambayo ataona kuwa inafaa kwa ajili ya kuamua mgogoro kwa haki na kwa haraka, na atatakiwa kushughulikia undani wa mgogoro bila kujali sana taratibu za kisheria.
Watu wanakaa na mediator na waongea juu ya kesi yao, wanapata suluhisho.
Lakini sio kesi zote zinazohitaji upatanishi. Kulingana na Beatrice, wanafuata mwongozo wa katiba.
Lakini kuna cases ambazo hata nikiletewa siwezi chukua. Kesi ya rape, kesi ya murder na zile cases ambazo zina touch security of the country, hizo haziwezi kuenda kwa mediation and that is the law. Hizo lazima zitaenda kotini.
Na je, kuna wakati wanaohusika katika mgogoro wakakosa kukubaliana?
Lakini kwa hii hatukubaliani. Kama hiyo kesi ilikuwa imetoka kwa koti, kile ambacho unafanya ni unaandika makubaliano ya kile ambacho wamekubaliana na unasema kwa haya walikubaliana, lakini kwa hii hawakukubaliana. Sasa koti itachukua hiyo na haitarudia yale ambao wamekubaliana.
Ni njia nzuri ambayo jamii imetakiwa kukumbatia kwa kuwa ni haraka na haina gharama nyingi. Baada ya pande zote kukubaliana, mkataba wa makubaliano unapelekwa mahakamani ambayo ni batili. Wahusika wanazuiwa kudai haki chini ya mkataba kwa utaratibu wa kawaida wa mahakama.
Na yale mnaongea pia inamaanisha ya kwamba kuna kitu wazungu wanaita confidential. Hayo mambo ni yenu, ni ya siri, hakuna mtu wa nje atajua. Unlike ukipeleka kesi kotini, kila mtu kotini anaweza kuja kusikiza vile mnaongea.
Zaidi ya kesi 3,000 husuluhishwa kupitia mfumo wa upatanishi. Mwaka 2019, asilimia 49 ya kesi kati ya 6209 zikisuluhishwa.